Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Polisi imetinga katika zahanati ya Kinga Mawimbi iliyopo Mburahati ambayo msanii wa Injili Flora Mbasha, mumewe pamoja na mke wa Pascal Casian wamedaiwa kumpeleka kumchoma sindano ya kutuliza maumivu. Hatua hiyo inakuja baada ya Februari 18 mwaka 2019 kuzuka taharuki ya Cassian kutafutwa zaidi ya saa 3 alipoenda kuchukuliwa nyumbani kwake kwa ajili ya kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Msaada uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda baada ya Mrisho Mpoto kumwomba amsaidie. Akizungumza na MCL Digital baada ya mahojiano hayo, msanii Mrisho Mpoto ambaye alikuwa akiratibu safari hiyo ya Muhimbili ya Cassian amesema kulitokea sintofahamu baada ya kwenda nyumbani kwa Cassian kumchukua na kutomkuta. Kwa upande wake, mke wa Cassian, Jetruda Mashaka, amesema walifikia hatua ya kumpeleka mgonjwa hospitali baada ya kuzidiwa.
Tulipata taarifa ndio saa 5 leo tuwe Muhimbili kama mkuu wa mkoa alivyosema, lakini ni kama tulipishana sababu tulikuwa hatujui kama tulikuwa tunapatwa. Mimi nilijua kwamba ni tutatoka na tutafika hospitali kwa ajili ya kuonana na daktari kama mkuu wa mkoa alivyosema, lakini nahisi ni kuto, yani tuseme ni labda mgonjwa wangu mimi hakuniweka wazi zaidi kwamba itakuwa hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, kwa sababu mimi taarifa zote hata alikuwa akiongea na simu ananipa yeye. Kwa hiyo mimi nilipomwona asubuhi amezidiwa, nikatoka kwa ajili leo tulikuwa tuna appointment kwa ajili ya kwenda kuonana na daktari. Kwa hiyo sisi tulivyotoka kwenda hospitali kule kwa ajili ya kuonana na daktari kwa ajili ya ushauri zaidi, huko nyuma kumbe na mheshimiwa pia naye alikuwa ametuma watu wake kuja kutufuata. Basi tulipishana kuwasaidia.
Kwa hiyo mgonjwa alizidiwa asubuhi.
Mgonjwa alizidiwa na sio asubuhi, ni mara kwa mara. Mgonjwa wangu mimi anazidiwa na tunapata msaada kwenye hospitali tu ya jirani pale nyumbani, huwa wanakuja na mchoma sindano za maumivu, tunaendelea na maisha. Lakini ndio maana tukatafuta daktari wa kuweza kutushauri zaidi. Kwa na leo ndio tulikuwa tunaenda kuonana na daktari, kwa hiyo tulipishana.
Na kina Flora Mbasha hapo wameingiaje?
Flora Mbasha ni watoto wa karibu. Ni watoto wa karibu Flora Mbasha, kulikuwa pia ni msaada kwetu.
Kwa hiyo leo walikuja kwa ajili ya kuwasaidia kumpeleka hospitali. Na kwa nini hamkuwa mnapokea simu? Kwa sababu mlikuwa mnajua kabisa kwamba kuna kuja kuchukuliwa.
Kwanza mimi mume wangu alipokuwa amezidiwa, mimi nilikuwa ninadili na mgonjwa. Simu nilikuwa nimeweka kwenye pochi. Kwa hiyo mimi wakati simu zinaita, kweli mimi sikujua. Simu ziko kwenye pochi. Mimi nilipompigia shemeji yangu, shemeji alikuja pale tukamchukua mgonjwa. Nikaweka kila kitu kwenye pochi ili niweze kumsaidia mgonjwa. Tumeingia pale, tumeingia kwenye gari. Sikuwaza tena swala la kutoa simu, kuangalia simu, hapana. Mpaka hadi tumefika hospitali, mpaka hadi tuna baadaye ndo nakutana na Miss World, ndo tunaongea nao.